Nimesema nitawapeleka mbali, ambalo nataka kulithibitisha kwenye khutba yetu ya leo kabla ya maneno makubwa hayajaja. Hii ni Qur'ani pia, maneno makubwa, lakini kuna mengine makubwa yatakuja, sio khutba ya leo. Ukichelewa shauri yako. Kwa wale wanaosema kwamba sisi tunakwenda kinyume na Chifu Kazi, Chifu Kazi anatangaza Idi Jumatano, sisi twaswali Jumanne. Ndiyo malengo yangu ya khutba hizi, kuwazundusha watu. Ndiyo malengo yangu ya khutba hizi. Ajabu ni kwamba watu wote walikimbilia hija Maka, hawakusema pia sisi tuna hija yetu Mombasa. Watu wote walikimbilia Maka kwa ajili ya kwamba wapate Arafa. Haya, ukishasimama Arafa halafu kesho nini? Ni saumu tena. Ukisimama Arafa tarehe tisa, kukicha nini? Ni saumu tena nyingine, sunna au ni Idi? So kuna watu hapa wasimama Arafa na hapa wamfunga Arafa, asubuhi wakafunga saumu nyingine kwa sababu Idi yao kesho. Subhanallah, hii upe anayekwenda kinyume? Leo watu wasimama Arafa, watu wote katika ulimwengu mzima walikubaliana kwamba siku ya Arafa, hata wale ambao hawakutaka kufuata hapa, wote walikubaliana kwamba Arafa ilikuwa Jumatatu. Hakuna aliyesimama hadharani na hutuba zake akasema Arafa haikuwa Jumatatu, hakuna hata mmoja. Wote walikubaliana, lakini wamekhtalifiana katika Idi. Watu wasimama Arafa Jumatatu, Idi ni Jumanne, wao wakaongeza siku nyingine wakasema Idi ni Jumatano. Kulikuwa kuna haja gani kufunga basi Arafa? Ngoja nirudi hapo. Jambo la tatu ambalo nataka kuwazundusha nalo ndugu zangu, elimu imethibitisha. Kama wewe hujathibitisha, hakikisha kwamba maneno haya ni kweli. Ardhi hii mviringo, ardhi hii imetandikwa, ardhi hii inazunguka katika nafsi yake yeye yenyewe, yazunguka, yazunguka, na huku imetandikwa na huku ni mviringo, yazunguka katika nafsi yake. Kama wakijua Kiswahili hicho, inazunguka katika nafsi yake, na hii haikukaa ikatulia, inazunguka katika nafsi yake. Elimu imethibitisha mambo haya. Kwa hivyo basi, wanavyuoni wanasema fadauranu al-ardhi ala nafsiha, kwa sababu ya kuzunguka hii ardhi katika nafsi yake, inazunguka namna hii, yahsulu al-layl wan-nahar, ndio inapatikana usiku na mchana. Imezunguka ikifanya hivi, kama wewe ulikuwa katika usiku unakuja katika mchana, yule aliyekuwa mchana anakuja katika usiku. Na ndio maana kunapatikana usiku na mchana, kwa sababu ardhi inazunguka katika nafsi yake. Vile vile kuzunguka ardhi katika nafsi yake, chambilesha wanavioni, takhtalifu saat, masaa yanatofautiana, masaa yanatofautiana. Kama mwingine jua latoka sasa, kuna kwingine limetoka zamani. Jua likiwa latoka sasa Mombasa, sehemu za India, Pakistan, Indonesia, Malaysia, China lilitoka zamani, watu ni mchana. Sisi latoka sasa. Na likiwa hapa laingia ndani, kawaja usiku, wengine waamka. Marekani watu wanaamka, pamoja na kwamba siku ni hiyo hiyo moja, lakini katika 24 hours dunia inazunguka katika nafsi yake, yanatofautiana masaa. Tofauti yetu sisi na Marekani, Tofauti yetu sisi na India na Pakistan na Indonesia sio tofauti ya Mombasa na Maka. Tofauti ya sisi na Maka lau itazidi nusu saa tu au ikizidi ni 45 minutes. Kwa hivyo 45 minutes au dakika 45 au nusu saa zikitofautiana katika kutoka jua baina ya nusu saa na saa kasrobo, time ni ile ile moja, wakati ni huo huo moja, na Idi ni hiyo hiyo moja. Haiwezi kuwa watu wa Mombasa waswali Idi sawasawa na watu wa Marekani. Watu wa Marekani ambao sisi tukiingia magharibi wao wanaamka sasa, tutaswali nao Idi vipi hao? Na sisi na watu wa Maka sali moja tu ikizidi, si hawa ndio wakusali nao hao? Inakujaje mpaka ikawa tofauti? Watu wa kuitwaje hapa, watu wa nini wa Mombasa, watu wa moja waswali Idi tofauti, wengine waswali Jumatano, wengine waswali Jumanne, na tofauti yao ni sali moja au nusu saa, iwe ni sawasawa na Marekani, sawasawa na Indonesia na Malaysia. Si maneno ya kweli haya. Elimu inakataa maneno hayo. Iwe Maka na Madina, watu wa Maka na Madina wanaswali kivingine Eid, na watu wa Mombasa wanaswali kivingine Eid. Si maneno ya kweli haya. Allahu Akbar. Kwa sababu ya kuzunguka ardhi katika nafsi yake, yahsulu al-lailu wan-nahar, kama vile wanavyoona, kwa sababu ya kuzunguka ardhi katika nafsi yake zinatofautiana masaa, lakini kutofautiana kwa masaa baina ya Mombasa na Maka iwe ni tofauti ya watu, kila watu wawe na Idi yao, si maneno ya kweli, ile hali ya kwamba watu wote hata wa Maka na wa Mombasa wankwenda simama Arafa pahali pamoja, siku moja, time moja, halafu watafautiane katika masala ya Eid. Ili kwa mwakimbilia nini basi kuondoka Mombasa kwenda Maka kwenda kuhiji? Tungetengeneza hija yetu hapa hapa, tukasema baadamu sisi tuna siku zetu, tuachane na Idi ya Maka, tuswali Idi yetu hapa, na vile vile Arafa iwe ni yetu hapa. Kwa nini hatukusema maneno haya? Na lau shekhe yoyote atasimama aseme maneno hayo, hataambiwa ni Muislamu. Apinge Arafa ya Maka, yeye awe na Arafa yake Mombasa. Maneno hayo watu hawawezi kuyasema, lakini wanaweza kusema tu kwamba kila watu wana Idi yao. Si maneno ya kweli hayo. Kama ambavyo imethibitisha ilmu ya kwamba ardhi hii tunaoishi taduru haula shams, inalizunguka jua. Yo yazunguka katika nafsi yake na huku inalizunguka jua, inatembea, kwa maana haikukaa pahali pamoja, inalizunguka jua. Walqamara, na mwezi kadhalika, yaduru haula al-ard, mwezi unazunguka ardhi, ardhi inalizunguka jua. Ikiwa ardhi yazunguka jua na mwezi wazunguka ardhi, vyote viwili vinalizunguka jua kwa pamoja. Kwa hivyo viko katika safari ya pamoja. Huu mwezi unamfuata nduguye ardhi, na ardhi inalifuata jua, inazunguka, vinakwenda katika safari moja. Kama ambavyo ilmu imethibitisha kwamba ardhi hii au jua hili tunaloishi tunaloliona, si twaliona kila siku lapita juu likienda huko, lakini ukweli sivyo ilivyo. Wanavyoona wanasema ashamsu fi rihlatin ajiba, jua liko katika safari ya ajabu kabisa, safari ambayo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ameithibitisha katika Qur'an. Soma surati Yasin aya ya 38.